Israeli katika mwendo, katika mwendo hili ambalo katika mwendo, katika mwendo.
Israeli, Israeli, Israeli.
Wana wa Israeli walitenda dhambi mara nyingi, walianguka. Mungu alirudia rudia kusema nao. Moyo wake
Tendaye dhambi ni wa nani?
Wa Ibilisi.
uliumizwa kwa tendo hilo. Mungu katoa kielelezo kupitia Hosea.
Mchana huu wa leo, dira katika mwendo, sehemu ya kwanza. Dira katika mwendo, sehemu ya kwanza. Hapa tunaingia kwenye cardinal point. Na Mungu wetu ni wa ajabu sana. Nilikuwa na tafakari jinsi alivyomuita Yoshua hatua kwa hatua siku hiyo, maneno anavyoenda nayo unashangaa alivyoyaweka. Sasa hapa tunaingia mstari wa 7, mstari wa 8 leo na jioni tuko hapo. Hebu soma msomaji mstari wa 7 na wa 8. Aha, dira katika mwendo inatolewa hapa, dira inawekwa bayana kwa Yoshua wakati ule alikosema nitakutangulia. Anamwambia nakupa dira Yoshua. Anamwambiaje mstari wa 7?
Anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote
We hodari tu Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote
aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Musa alikuamuru, yule mtumishi wangu alikuamuru, hiyo sheria yote uangalie kuitenda.
Amina. Usiiache
Usiache hiyo sheria,
kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
sigeuke kulia au kushoto, Hapa ndipo kuna kufanikiwa kiasi gani?
Sana.
Sana.
Fungu la 8.
La 8.
Kitabu hiki cha Torati.
Oh, hiyo sheria sasa inatajwa tena kwa namna ya ajabu sana. Kitabu hiki cha nini?
Cha Torati.
Cha Torati.
Kisiondoke kinywani mwako.
Msitengane nacho, msitengane nacho. Yaani usitengane nacho hicho kitabu cha Torati. Uitende hiyo sheria. Aha.
Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Uyatafakari maneno yake mchana na nini?
Na usiku.
Na usiku.
Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote
Utende sawasawa na maneno mangapi?
Yote yaliyoandikwa humo.
Yote Yaliyoandikwa wapi?
Humo.
Humo.
Amina. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako.
Hapo mafanikio kwenye hii njia yatakuwa bayana. Katika kauli hii Mungu ametaja mambo yafuatayo. Jambo la kwanza anasema iangalie sana sheria. Hiyo sheria iangalie sana Yoshua aliyokutamkia Musa, aliyokuagiza, iangalie sana. Lakini akarudia akasema kitabu hiki cha Torati usijitenge nacho. Hiyo sheria inapotajwa mstari wa 7 na hapa Torati mstari wa 8 ni neno moja tu, ila watafsiri wa Kiswahili ndio wametofautisha, lakini neno lile lile Torah. Neno la Kiebrania ni Torah. Kwa hiyo anaposema mstari wa 7 hii sheria, ukaitende sheria ni Torah. Huku kitabu hiki cha Torah ndipo akatafsiri vizuri Torati kwa maana ya matamshi, huku akatafsiri kwa maana ya content, maudhui yaliyoko ndani. Kwa hiyo mstari wa 7 watafsiri wametafsiri katika upande wa maudhui kwamba Torati ni nini. Kwa hiyo akasema tu neno sheria akieleza maudhui yake. Lakini kwenye sura ya mstari wa 8 anaita moja kwa wanatafsiri kama neno la Kiebrania lilivyo, ambayo tunasema ni transliteration. Anaitaja kwa pronunciation ile ya Kiebrania Torah. Kwa hivyo ni kitu kimoja, mstari wa 7 na wa 8 ni kitu kile kile. Torah ni nini basi? Torah ni maandiko yote aliyoandika Musa. Ndio tofauti yake. Anaposema hii sheria anazungumzia Na ambayo neno Kiebrania Torah, hilo neno hilo Wayunani wanaita nomos, ambayo ni hilo hilo neno sheria, Torati. Katika mkutadha ambao Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba hiyo usijitenge nayo, itafakari hiyo, usigeuke kuiacha kwenda kushoto wala usigeuke kuiacha kwenda kulia, ndipo utakapofanikiwa sana. Kitabu hicho cha Torah hicho ambacho Musa alikuagiza, ambacho nami narudi kwako, utaifanikisha hii safari katika mwendo wako. Baki kwenye dira.
Amina.
Ukibaki kwenye hii dira, uwe na hakika utafanikisha safari hii.
Amina.
Mwendo wako utafika salama. Usiiache Torah. Wewe baki na Torah. Haleluya.
Amina.
Hivyo ni vitabu vitano. Anachosema ni nini? Kwa sababu wakati wa Yoshua Israeli yote ilijua Biblia ni maandiko ya Musa pekee. Hata hivyo kipindi hicho hakuna hata kitabu cha Yoshua, bado hata kijaandikwa. Kwa hiyo unapozungumzia kitabu unazungumzia maandiko ya Musa. Kwa hiyo kama tungelisema leo, halafu tukiwa wakati ule tungelisema usijitenge na Biblia. Haleluya.
Amina.
Biblia itakufanikisha katika mwendo wako.
Amina.
Ndiyo dira inakupatia pahala pa kuweka mguu. Usigeuke huku, itakwambia huko ni giza, kuna korongo, pita hapa. Kwa hivyo anachoambiwa Yoshua, Biblia isitoke kwako.
Amina.
Hii ni kauli ya Bwana. Sikiza ndugu zangu wapendwa, Biblia ni kitabu cha ajabu sana. Baadaye ndipo sasa historia ikaanza kuongezeka, kitabu cha Yoshua, wengine Waamuzi vikafata, Ruthu na vingine hivyo ambavyo vinasema ni vitabu vya kihistoria. Baadaye vikaandikwa vya manabii. Na unajua mpaka leo Waisraeli wanaelewa Biblia yao, ingawa hawaamini Injili, lakini wanaelewa Biblia yao katika maeneo makubwa mawili, Torati na manabii. Na ndio maana unaona Yesu anatumia lugha hiyo kwenye ile Mathayo 5:17 kwamba sikuja kutangua hata nukta moja ya Torati, bali yote yatatimizwa yote, na ametaja Torati na manabii, sikuja kutangua. Hicho ndicho unamuona Yesu anazungumzia ile Mathayo 22 mstari wa 36 mpaka mstari wa 40. Anasema katika hizi amri kuu mbili hutegemea Torati na manabii. Yaani anachoeleza ni kwamba yote katika vitabu vile ambavyo Mungu aliwatumia watu wa Mungu kuandika vimegawanyika sehemu kuu mbili tu kwa uelewa wao, Torati na manabii. Anaposema Torati, maandiko yote ya Musa, na yaliyobaki mengine yanaitwa manabii. Sasa ona kitu cha ajabu sana. Ile manabii yote Wanaisraeli walielewa ni kama commentary ya Torati. Yaani Torati ndiyo jiwe la msingi, na manabii wote wana comment, wanatanua, wanafanya exposition, wanafafanua alichoandika Musa. Na ndio maana utaona wito wao wengi wanawaambia ikumbuke Torati. Hata manabii wa mwisho kabisa wa Agano la Kale, Nabii Malaki, anapomalizia ile sura ile ya mwisho, anasema ikumbukeni Torati ya Musa. Go back to the Torah. Ukienda hapo, hiyo ndiyo base, hiyo ndiyo base, mahala pa kuweka nguzo ili uwepandishe jengo. Na hivyo Mwisraeli mpaka leo Torati sio kitu cha kawaida. Na wana sababu kwa nini wanafanya hivyo. Na yale manabii yote maandiko yaliyofuata wanayaheshimu kwa sababu ni watumishi wa Bwana, kwa sababu wao wanaona ni ufafanuzi wa Torati. Kitabu hiki Yoshua, Torati kisitoke katika kinywa chako. Na hivi vitabu vitano vya Musa ni vya ajabu kwa sababu vinaeleza historia ya mwanadamu katika kina cha hali ya juu. Kitabu cha Mwanzo kimeanza uumbaji, kisha kuitwa kwa Ibrahimu, Nimeenda mpaka sura ya 12, ingawa kweli Mwanzo 1 uumbaji, 2 kuna uumbaji wa ndoa, halafu katika hiyo hiyo ufafanuzi namna alivyofanya katika makazi ya kwanza, halafu sura ile ya 3 dhambi ilivyoanza, mwanzo wa dhambi. Sura ya 4 unaona matokeo ya dhambi yalivyoingia katika maisha yale ya Habili na Kaini, na sura ya 5 tena orodha ya familia ya Adam. Sura ya 6 Mungu anapopambana kuokoa watu wale, na kisha gharika inakuja. Sura ile ya 10 unaona sasa hawa waliotoka ndani ya gharika na kile walichofanya katika mnara wa Babeli. Sura ya 11 wakipambana na alichosema Bwana. Kisha sura ya 12 anaitwa Abraham, na kuanzia hapo historia ikabadilika tena. Musa sasa anaanza kujaliza kuanzia hapo, akifuatilia kile ambacho Bwana ana ajenda yake ya kuokoa ulimwengu. Anaangalia mpaka nchi ya ahadi, anawatoa hapo mpaka nchi ya Misri, Gosheni. Kitabu cha Mwanzo kinasonga mbele, tembea na Ibrahimu, tembea na Isaka. Hapo huko nyuma kabla hujafika Gosheni huko wangali bado nchi ya ahadi. Tembea na Yakobo, kisha Yakobo na watoto wake, nenda nchi ya Misri. Anawafikisha hapo, anatoa baraka Yakobo, Yakobo analala hapo. Kisha yani kitabu cha Mwanzo kinawachukua kutoka nchi ya ahadi, kinawawacha hapo Gosheni Misri, na ahadi ya kuja kutolewa kama alivyosema Yusufu alipowaapisha, msinizike hapa, Mungu wa baba zetu atatutoa, siku mnatoka pandisheni mifupa yangu. Aliwa challenge sana, aliwapatia uhakika ya kwamba msinizike, nina hakika Mungu atatutoa na msiache mifupa yangu. Kwa hiyo Mwanzo inawatoa hapo Kanani, inawafikisha Gosheni na inawaacha hapo. Kisha Kutoka inaingilia kati. Kutoka inawatoa Gosheni, inawapeleka Horeb, inawaacha Horeb, inawaacha Horeb. Hicho ndicho nachokiona kitabu cha Kutoka ambacho kina kwa hakika kina maelezo ya kutosha kuhusu ujenzi na kuweka wakifu patakatifu. Na hapo inaelezea vizuri katika sura ile ya 40 ya Kutoka mstari wa 17, ni mwaka wa pili tangu ametoka nchi ile ya Misri. Kwa hiyo kitabu cha Kutoka kinawatoa Gosheni, kinawapeleka alikosema Mungu, ishara ya kwamba nimekutuma, utakapokwisha watoa wana wa Israeli walete tukutane hapa hapa Horeb. Na hicho ndicho ilikuwa ajabu, kwa sababu Mungu alikuwa anaumba upya taifa hili, afanye agano na taifa hili, alitoe tabia ya kuwa watumwa, wajue ni taifa huru, awafanye kuwa wake hasa. Tukutane Horeb. Kitabu cha Kutoka kikaishia hapo. Kitabu cha Mambo ya Walawi, kwa hakika kitabu hiki ni cha pekee, kiko katikati ya vitabu vitano vya Musa, ni center. Huku Mwanzo na Kutoka, huku Kumbukumbu la Torati na Hesabu, chenyewe iko katikati. Na usifikiri kimewekwa tu hivi hivi, kwa sababu kitabu cha Mambo ya Walawi kinahusu ibada. Mambo yote yanayohusu ibada kwenye kitabu cha Walawi. Habari ya kusamehewa dhambi, kitabu cha Walawi. Habari ya damu na kunyunyiza, kitabu cha Walawi. Habari ya uchinjaji wa kafara, kitabu cha Walawi. Habari za ukuhani, kitabu cha Walawi. Bila kitabu hiki unaweza kusema hiyo ilikuwa ni injili katika tumbo la mama. The gospel in its embryo iko hapo ndani. Na ndio maana bila vitabu hivi vya Musa, yani huku baadaye huku unaweza usielewe nini kinaendelea, lakini kiko katikati, na kile kitabu kimeandika mambo hayo yote yasio ibada, kuondolewa dhambi na msamaha, chuki ya Mungu dhidi ya dhambi, rehema za Bwana kwa mdhambi, na namna ya kuja kwake, na ibada kwa ujumla, na maelekezo kadha wa kadha kuhusu ibada. Ndani ya siku 30 tu ndio kiliandikwa kitabu cha Mambo ya Walawi. 30 days. Yale kutoka hapo akiwa pale Horebu, siku 30 ndio yaliandikwa hayo yote. Na baada ya hapo kitabu cha Kutoka ndicho kitabu cha Hesabu kinawapiki kuanzia hapo. Kutoka hapo Horebu tayari wameshakuwa taifa, Wameshakuwa renewed, wamefanya agano na Bwana, wamenyuziwa damu. Sasa ni tunu, taifa teule, watu wa miliki ya Bwana, wamefanya agano naye. Sasa kazi inaanza, safari katika mwendo. Na sasa Mungu anaanza kuwageuza geuza kama chapati, hiyo ambayo inaitwa safisha safisha, ama unaweza kusema ni consecration ministry. Mungu anapofanya utakasaji kwa kuexpose tabia yao. Na hapa ndicho unachokiona, Mungu anasafisha. Na tukishakubali ni watoto wake, ametujustify, ametuhesabia haki. Sasa ametumeruhusu Bwana, fanya utakaso. Yako mbele kidogo hayo. Kwa hiyo kitabu cha Mambo ya Walawi ni kama somo linalosema utakaso. Sasa anataka asafishe nyumba, safishe mioyo yao. Na hicho kitabu kimeandika vizuri, hata kusoma tu fungu la sura ya kwanza mstari wa kwanza kinakueleza kuwa ni mwaka wa pili na namna iliyofanyika ni mwezi upi sasa tangu ametoka ile nchi na safari ikaenda. Lakini pia kina maelekezo kadha wa kadha kwa mujibu ya makosa ya Wanaisraeli, na Mungu akaendelea kuelekeza. Mwisho kitabu kile cha tano, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati linazo hotuba nne. Hotuba ya kwanza, Musa ni wa ajabu sana ndugu zangu. Musa, hotuba ya kwanza imesheheni Musa akieleza kwa nini hataruhusiwa kuingia nchi ya ahadi. Aliwaambia ni kwa sababu ya maji ya Meriba. Na tena hapo Musa anasema nilimsihi sana Mungu wangu. Akamwambia Mungu, umemwonyesha utukufu wako mtumishi wako. Niruhusu niingie kwenye ile nchi tafadhali. Alafu Mungu akamjibu maneno mazito akasema, ikutoshe, usinene nami tena juu ya jambo hili. Shut up your mouth. Funga kinywa chako. Usinisii ni kuruhusu uende. Na Musa akakubali. Yaani Musa hapa ndiye anayeeleza sasa kwa nini haruhusiwi kuvuka Yordani. Na anapomalizia hiyo hotuba ya kwanza anawapa chaji, mtu mshikeni Bwana, mkashike maagizo yake. Anachoeleza ni nini? Nimekosa kuvuka kwa sababu nilishindwa kushika. Anawaeleza hivyo. Lakini hotuba ya pili hii ni hotuba ambayo anawaelezea umuhimu wa sheria ya Mungu kama foundation ya mahusiano yake na yeye, na imechukua sura nyingi pia hiyo, akiwaelezea habari ya 10 Commandments, amri zile 10 ambazo zinajenga msingi wa maelekezo yote ya Bwana na mahusiano yote ya Bwana. Kisha akaingia hotuba ya tatu ambayo sasa analeta ahadi ya pekee, na kisha kama haitakuwa hivyo ndipo analeta habari ya baraka na laana. Tukiishi hivi kuna hiki, mkiishi hivi kuna hiki. Hiyo ni hotuba yake ya tatu. Na mwisho ya nne anamalizia akiwakumbusha habari za Mungu ambaye amenena nao na akiwapa historia tangu alipowaita baba zao mpaka hapa. Yaani hii ni historic hiyo. Anawaambia wajue, anawapa hiyo swala lote wajue safari yao yote mpaka hapo, na mwisho anawapa charge ya kuwa waaminifu. Kisha anakabidhi wana wa kuhani hicho kitabu, akasema kiweke mbele za Bwana kando ya sanduku la agano. Kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kwako. Maana yake ni hivi, hapa Mungu anachukua kitabu, anamwambia Yoshua, shika kitabu hiki. Yaani sio kwamba eti amekishika hivi anamwambia haya chukua kitabu. Anacho kiko mbele za Bwana kando ya sanduku la agano. Na alielewa vizuri anachomwambia kitabu hiki cha Torati. Sio kwamba alikuwa amekishika, anamwambia hiki hapa, ila anamwambia hivi, si unajua kilipo, Unaelewa Kitabu hicho cha Torati, usiondoke katika kitabu hicho. Nini tafsiri yake? Sasa ona tafsiri yake anayosema. Anamwambia hivi, bali tafakari yaliyoko humo. Haleluya.
Amina.
Tafakari yaliyoko humo. Nikafuatilia ile neno tafakari. Yako maneno mawili ambayo yametumika, ambalo mojawapo ndio hilo haga, ambayo neno linafanana neno siach, maneno ya Kiebrania. Yale maneno mawili yale maana yake ni ile ile tafakari pale, ambao ni watafsiri meditate. Wanasema yani tafakari, meditate. Wanamaanisha pia prayer, yani kuabudu. Wanamaanisha ibada.
Anazungumzia communion, mawasiliano, tafakari, maana yake ni kuomba, maana yake ni ibada. Kisha sikiliza jambo la ajabu linashangaza. Anasema hivi, sio tu hivyo, lakini ikawe ni mziki wako, muse upon it. Unajua neno mziki limetokana na neno la Kiingereza inaitwa muse. Na sasa ukienda kwenye etymology, maana ya maneno ukianyambulisha yalivyotokea mpaka hilo neno litumike muse, ambao ndio tunatumia neno music. Ndio maana nikawa naangalia kwenye Biblia anasema Bwana ndiye wimbo wangu, the Lord is my song. Ukiona ile neno Miriam wakamwimbia Bwana wimbo, ndilo neno hilo hilo siak. Hapo neno utaona pia kwenye na kustafakari njia zake, neno hilo hilo muse, siak. Na hilo maana yake ni to stay, to lean upon, to fix your mind intact, strong to the Lord. Yani maana yake wagemea pale, shikilia hapo. Yani hakuna chochote cha kuegemea, egemea hapo. Huo ndio wimbo. Wimbo ni uko hapo, hakuna kwingine. Fundisha hapo, imba hapo, fanya hapo, chochote. Yoshua, muse upon this.
Amina.
Tafakari kuhusiana neno. Maana yake hapo ndipo kuna ibada. Fanya ibada hapo, meditate hapo, pray upon it. Katika yote hayo unayoyaishi, tafakari hapo, fanya hayo. Halafu kisha akamwambia jambo la pili, yasitoke kwenye kinywa Chako.
chako.
Sasa kutoka kwenye kinywa maana yake ni nini? Anachomwambia ni hivi, fundisha hayo Yoshua, fundisha Israeli hayo, fundisha kitabu hicho kwa watu. Kitabu hiki cha Torati kisitoke kwenye kinywa chako. Unaposema, sema Torati. Ukiimba, imba Torati.
Amina.
Ukifambia mtu, mwambie Torati. Yaani maana yake neno, useme neno, uimbe neno, usemezane juu ya neno. Kwa hiyo utafakari wewe kwanza. Kwanza wewe utafakari, ndio mstari wa 7. Kwanza wewe uwe wa kwanza, maana wewe ni kiongozi. Iwe ibada yako neno hilo, iwe ndio wimbo wako neno hilo, hiyo ndio kila kitu kwako. Na kwa sababu hiyo sasa twende kwenye kinywa sasa. Yaani unapowaambia watu, waambie Biblia. Ndio maana Paulo anampa charge Timotheo, ihubiri neno, acha hadithi za wazee, preach the word.
Amina.
Kwa sababu ni nini? Kwa sababu ndio inatuzaa mara ya pili neno hilo. Ndio linaokata kama upanga, anavyomwandikia Timotheo. Ndio ambao waimbaji wameimba hapa ewa Nyarugusu. Neno lina utambuzi wa mawazo, neno linagawanya nafsi na roho, neno. Ndugu zangu, kama Mungu anafahamu habari hiyo akasema ukweli huo kwa Yoshua, maana yake hatuna namna nyingine. Neno lisitoke katika kinywa chako.
Amina.
Watoto wako usiwafundishe tamthilia. Bado Mwadventista naye ananunua Bongo Flava, ananunua naye eti Bongo Hood. Naye kwenye kabati za Mwadventista anatamthilia hizo. Kweli kabisa. Unalisha watoto wako uchafu. Kweli unatoa hera, unanunua tamthilia nyumbani. Unalipa kweli umeme kwa TANESCO ili muangalie tamthilia kwenye TV. What? Kabisa. Yaani una spend your weekend gazing at that garbages. Kweli siku ya Jumapili ambako watu wametulia nyumbani, ndio kuondoa kwenye Hope Channel, ndio kuondoa sijui kwenye nini, hata vipindi basi vya elimu tu, ndipo kabisa mnalipa bili ya umeme kabisa. Wastage of time. Halafu ibilisi akashike kiti cha akashike nafasi yako kwenye ubongo. Vitu kama hivyo kwa watu wanaojua Israeli katika mwendo, kitabu hiki cha Torati Kisitoke katika kinywa chako.
Amina.
Kitabu cha Torati. Kila tunachoweza kufanya, Mungu anamwambia Yoshua, nenda upate ushauri wa hicho kitabu. Kiulize hicho kitabu. Ukitaka kuona kuolewa, uliza hicho kitabu. Ukitaka kula na kunywa, uliza hicho kitabu. Kina hicho mambo yote hayo. Ukitaka namna gani ufanye biashara, uliza hicho kitabu.
Ufanyeje shughuli za kilimo, uliza hicho kitabu. Hiki na kile, mahusiano yako na watu, uliza hicho kitabu. Kitabu hicho fundisha katika kinywa chako kisitoke.
Amina.
Tusifundishe watu habari ya mafalsafa wa dunia hii. Tumesheheni vichwa vyetu na ukungu wa darasa la dunia hii, mpaka watu wanaanza kuona wanadamu kuwa maarufu sana, wa muhimu mno, wanajitambulisha nao, wanaishi yani, asipotaja hao maarufu hao wanafalsafa, sijui wasomi wa kina nani, sijui wana nani hao walifanya nini. Tunasahau kuwaingiza watoto wetu kwa namna ambavyo watu wajue, watoto wajue, na kila mtu nyumbani na kanisani. Unaposema sema Biblia.
Amina.
Nipe Biblia, neno takatifu. Nuru itaangaza njia ya kweli.
Amina.
Hiyo ndio wimbo namba 50 na ngapi waimbaji?
52.
52. Taa ya maisha. Hivi tunaimba tukielewa ama tunaimba kwa sababu ni saa ya kuimba? Mungu anamwambia Yoshua, sikiliza, mafanikio yako kwenye Biblia.
Amina.
Dira katika mwendo. Kwa Israeli wa leo, usidanganyike. Tutakuwa na maswali mengi sana. Mwisho utasema mnatuchanganya, na tutawachanganya mpaka mchanganyike, kwa sababu Biblia iko pale. Neno hilo lisitoke, usigeuke kulia wala kushoto, litafakari mchana na nini Maana yake hiyo, huo ndio chakula chako pekee, ndipo utafanikiwa sana.
na usiku. Amina.
Sana sana, Yoshua, utafanikiwa, utafanikiwa. Tafakari neno, imba neno, sifu neno, kila kitu neno, mchana na usiku, yani muda wako neno. Kaa naye karibu, usijitenge naye, usifarakane naye. Kufarakana na neno ni kufarakana na mwendo wako. Hii ndiyo sababu Yesu anaisema, ukifarakana na neno umefarakana na mwendo. Farakana na mwendo. Na halafu kisha akampatia tena, usiogope. Usiogope kufanya nini? Guard your time with God, for prayer. Hapo tunza muda wako na Mungu katika sala. Meditate, tafakari. Usiogope kufanya hivyo. Usiogope kufundisha Israeli neno. Wafundishe neno. Lakini inakuwa inafundisha nini katika mtasari? Katika mtasari inafundisha mambo makubwa mawili pekee. Yesu alisema katika Mathayo 22 mstari wa 36 mpaka 40, alipoulizwa katika Torati amri ipi iliyo kuu. Hapa hazungumzii zile mbao mbili ya amri 10, hapana, anazungumzia maandiko ya Musa, Torah. Amri ipi katika maandiko yote ya Musa ni amri ipi iliyo kuu? Yesu akasema Torati ilifundisha mambo mawili tu: mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Hii ni amri iliyo kuu tena ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Yako.
Katika hizi mbili utegemea Torati na manabii.
Amina.
Ilifundisha upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu. Kitabu hiki cha Torati kisitoke. Ukikipata hicho kitabu, ukitafakari, ukikubali kae maishani, kitakupatia upendo wako kwa Mungu.
Amina.
Utampenda Mungu kwa sababu kiko katika moyo wako, unakitafakari, kitakuza uhusiano wako na Mungu, mahusiano yako naye yatakuwa sawa. Lakini sio hivyo tu, unapotafakari neno, mahusiano yako na wanadamu yatakuwa sawa sawa.
Amina.
Hutamtenda Mungu dhambi, hutamtenda mwanadamu dhambi. Torati, Biblia, Mungu anajua ya kwamba kuna nguvu ya kutufanya tumpende Mungu wetu, halafu tuwapende wanadamu wenzetu. Tuwapende wanadamu wenzetu, tumpende Mungu na tuwapende wanadamu wenzetu.
Na ndio maana ukisoma Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 34 utaona hapo. Hebu soma tu hapo Mambo ya Walawi sura ya 19 na mstari wa 34.
Anasema,
Anasema
mgeni akae pamoja nawe atakuwa kama mzalia kwenu, mpende kama nafsi yako.
ndiyo, ndiyo, pende kama nafsi yako.
Amina, amina, amina.
Haleluya, haleluya. Sikiliza Torati.
Kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri, mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Amina. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari wa 4 mpaka mstari wa 9. Ile Walawi inakupatia muhtasari, mpende jirani kama nafsi yako. Unajua Mungu alipokuwa anasema maneno haya anamjibu yule kijana, sio kwamba ndo ameanza upya. Anarejesha kwenye Torati. Ndio maana ukiona usiweke mzani wa uongo, usipandishe shekeli na ukapunguza efa. Wakina Amos na wengine wote hao, maana yake mpende jirani yako kama nafsi yako. Usifanye ulanguzi juu yake, usimwonee mjane, usimdhulumu yatima wala walio maskini. Anaeleza mpende jirani yako kama nafsi yako. Torati 6 mstari wa 4 mpaka mstari wa 9.
Anasema,
Sikiza Israeli,
sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno haya ninayokuamuru leo
Bwana Mungu wako ndiye ngapi? Nawe ufanyeje? Kwa nini? Moyo wote, roho yote, nguvu zote. Hayo nayokuamuru Israeli,
yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii
moyo wako wewe kwanza, ndipo ufundishe watoto kwa bidii.
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
Ukiwa umeketi, wafundishe Torati.
utembeapo njiani,
Tembeapo, fundisha Torati.
na ulalapo,
Kienda kulala, fundisha Torati.
na uondokapo,
Hata unaposafiri.
yafunge yawe dalili juu ya mkono wako.
Komea tu hapo. Sikiza Israeli. Hapa Mungu anazungumza na Israeli kama wazazi. Jambo la kwanza anasema mpende nani?
Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Kwa nini? Kila kitu ulicho nacho, roho yako, maisha yako yote, commitment, consecration. Yaani yeye akisema tuwe kama Isaka, yeye akisema tuwe kama Ayubu, kila kitu, maisha na yote, kila uhai weka hapo. Ukifanya hivyo Israeli, ukifanya hivyo mzazi. Jambo la pili anaambiwa sasa. Unajua kuna kitu cha ajabu sana. Ameanza na hiki, anasema Bwana Mungu wako ndiye mmoja.
mmoja.
Lile Bwana ni herufi kubwa, Yehova. Alafu lile Mungu ndipo unaona ni neno linaitwa Elohim. Elohim linapounganika pamoja, Elohim and Yahweh. Ndio maana unaiona inatajwa hapa Elohim liko katika wingi. Unaona ni wingi, Mungu anapojitaja katika wingi, lakini wakati huo ni mmoja. Sasa anasema ukishamjua huyo, fundisha. Si unamjua? Si unampenda? Fundisha watoto wako.
Amina.
Maana yake hatuwezi kuwa na sifa ya kuwa walimu wa watoto wetu mpaka sisi kwanza tumjue huyo Mungu, halafu tumpende. Kwa sababu tunachokwenda kufundisha watoto ni mambo mawili tu. Mungu wetu ni mmoja, Halafu tumpende.
Moja.
Na watoto wanatuona tunamjua, wanaona maisha yetu tunampenda, maana wanaunganisha wanachosikia na wanachoona tunaishi. Ndiyo maana sasa wazazi wanatiwa moyo wafanye hivyo kwa bidii, wakiwa na nafasi na watoto wao. Ni nafasi kwao, ni shule kwao, ni darasani, wakiwa nyumbani ni darasa, wakitembea nao ni darasa, wakiketi ni darasa. Yaani kila mahara na mtoto na mzazi wako darasani, wanafundisha Torati.
Amina.
Wazazi wa leo wanafundisha nini leo? Wanaishi kitu gani leo? Bwana Mungu wako ndiye mmoja.
Amina.
Umjue hivyo, umpende kwa kila kitu, ndipo ufundishe watoto wampende, wamjue na wampende. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kwako Yoshua. Wewe ndio utakaoingiza watu hawa katika nchi ile, na ili ufanye hivyo, nenda kwenye Torati. Huwezi ukaenda bila kumjua Mungu, huwezi ukaenda bila kumpenda, na huwezi kumpenda usiyemjua. Torati itakueleza Yehova ni nani.
Torati itakueleza alivyo na tabia yake, na ndipo utampenda. Unapoongoza jeshi hili lote, usiongoze kwa hisia zako wala kwa mbinu zozote, waongoze kwa Torati.
Amina.
Neno pekee. Laiti viongozi wote tulioko hapa kwa nafasi zozote tulizoaminiwa tungelijua, tukaweka kando hisia zetu na elimu zetu nje, tukaruhusu Torati ikae katika mioyo, tukaitafakari hiyo hiyo kwenye midomo yetu ikakaa, tukanena Torati, tukafundisha Torati, tukaimba Torati, tukaishi Torati, wana wa Israeli watasonga na katika mwendo wao.
Amina.
Bahati mbaya sana, kwa nini tunapishana hivi? Kesho na kesho kutwa kuna wanaocheua Torati, kuna wanaotafakari Torati, kuna wanaokumbatia Biblia, kuna wanaotafakari Biblia, na wengine ambao usomi wao umechafua, wameinua sana elimu ya dunia kuliko neno takatifu. Shida iko hapo. Wameinua desturi na mila za dunia hii kuliko neno. Wamekuwa wenye hekima kuliko Mungu anayetoa hekima. Wamedharau neno, wametupilia mbali neno. Kwenye vikao neno halina nafasi, utendaji na mahubiri hakuna nafasi, imebaki uzoefu wangu na sio kuuliza neno. Neno, neno Yoshua litakufanya ufanikiwe sana. Neno, usitengwe na neno, usifarakane na neno. Kufarakana na neno maana yake ni kushindwa katika mwendo. Usihitilafiane na neno.
Amina.
Neno na neno peke yake. Ukibaki na neno hata kama una umri mdogo, ukibaki na neno hata kama cheo ni kidogo, ukibaki na neno hata kama una hiki kidogo, baki na neno, utafanikiwa sana.
Amina.
Yoshua, never try to depart from the word. Meditate it daily, night and during the day. This is your prosperity. Mungu anajua mafanikio ni neno. Wakati ulimwengu wanapima mafanikio kwa vitabu vya falsafa, kwa elimu za dunia, Bwana anaponena anasema mafanikio ya kweli ni neno.
Amina.
Kitabu hiki cha Torati kisitoke katika kinywa chako. Kitafakari Yoshua. Meditate upon this book. Kikumbatie kitabu hiki. Usiondolewe na njaa kutoka kwenye kitabu hiki, wala mafarakano ya watu yasikutoe kwenye kitabu hiki. Baki kwenye kitabu, ishi kwenye kitabu, zungumza kitabu, jirishe kitabu, utafanikiwa sana.
Amina.
Fungu la mwisho, Isaya sura ya 10 ya 34 na ule mstari wa 16. The book of prosperity, dira katika mwendo. Tusijitenge na Biblia, usiichukie Biblia, utakuwa unajichukia mwenyewe. Usijiondoe kwenye Biblia, utakuwa unajiondoa kwenye mafanikio. Usidharau Biblia, utaiangusha nafsi yako. Chochote kitakachokuinua ni Biblia na Biblia takatifu. Isaya 34 mstari wa 16. Hii ni kauli ya Bwana kupitia kinywa cha Isaya. Sikiliza tena, alirudia baada ya miaka ile. Alisemaje msomaji?
Anasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana.
tafuteni, Haleluya.
Amina.
Kinaitwa kitabu cha Bwana, tutakuja kukiona kidogo jioni. Tafuteni katika kitabu cha nani?
Cha Bwana.
Mkafanyeje?
Mkasome.
Haleluya.
Amina.
Kitafute kitabu, kisome kitabu hicho. Kitafuteni kitabu cha Bwana mkasome.
Amina.
Ngoja niwaambie tu pekee kidogo mchana huu wa leo. Anasemaje? Malizia hilo fungu.
Anaendelea kwa kusema,
Hey.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Hapana katika hao wote watafutao kitabu cha Bwana na kukisoma atakayekosa kuwapo.
Amina.
Wala
hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Wala hatutapishana pale fulani yuko wapi, mbona hayuko hapa? Hapana, Watu wakitafuta na kukisoma, moja, hatutakosekana. Mbili, hatutakosa kwa wengine wanakutafuta yuko wapi. Kwa nini amesema hivyo?
Kwa maana kinywa changu kimeamuru,
Kinywa cha Bwana kimeamuru, Imetukusanya.
na roho yake imewakusanya.
Seek from the book of the Lord. Tafuteni kitabu cha Bwana mkasome. Hakuna atakayepotea wala atakayemkosa mwenzao, kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena, kimeamuru, na Roho wake ametukusanya. Yoshua, hutavuka kwa hisia wala kwa uzoefu. Uzoefu uko kwenye neno. Tafakari neno usiku na mchana. Ukizungumza, zungumza neno. Waambie Waisraeli neno, wafundishe neno. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa nini Mungu anamwambia hivyo? Sikiliza hiyo chaji. Kwa sababu kutunza muda wako kwenda kwenye neno inahitaji ujasiri na ushujaa. Lakini pia kufundisha neno leo inahitaji ujasiri na ushujaa. Sio kitu rahisi. There is a reaction. Kuna upinzani. Yaani kusema neno, kulihubiri neno, the wind is contrary. Uwe na ujasiri na ushujaa, maana mafanikio yao ni neno lake. Haleluya.
Amina.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Katika neno watapata amani, katika neno watakuwepo. Katika kitabu cha Bwana mkasome. Mchana huu wa leo, Yoshua, unahitaji dira, na dira ni Biblia. Neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Neno hiyo ni dira, kwa sababu kwingineko ni giza. Biblia itaongoza, itakuongoza hatua zako, itakwambia geuka huku ama kule. Lakini mengine yote katika kugeuka kote, usigeuke kuacha neno.
Amina.
Kitabu hiki cha Torati kisitoke kwa watu wa Mungu mtaa wa Njiro, kisitoke nyumbani uketipo. Namna unavyokula kisitoke mezani, namna unavyoishi kisitoke maishani mwako, namna unavyokunywa kibaki kikiongoza, namna unavyovaa leta kitabu hicho, namna unavyotenda leta hicho kitabu. Tutashangaa mafanikio sana. Tafuteni, wito umetolewa mchana huu wa leo wa kuhusiana vizuri na neno katika maisha na katika kufundisha. Ishi hivyo nawe tutaona ulimwengu utatujua tulivyofanikiwa sana.
Amina.
Na ni shauku yako mchana huu, nipe Biblia takatifu. Tunapoimba wimbo huo, nuru yako itaniongoza, ahadi na sheria hata mwisho. Nihuzunikapo nipe Biblia hiyo pekee, nipe Biblia. Praise team, tunaposimama leo, nipe Biblia. Yoshua, Mungu anaambia chukua hiyo Biblia hiyo, ishi na hiyo Biblia, ishi na hiyo Biblia hiyo, soma Biblia, fundisha Biblia, sio vitu vingine. Nuru yako itaniongoza. Na unaposimama ukiimba kwa tafakari ya wimbo huo na ujumbe wa neno Biblia, unasema moyoni, niishi nayo, nitende kwa mujibu unavyosema, nifundishe inachosema, nitafanikiwa sana. Mungu ni mwaminifu. Alimfanikisha Yoshua kwa sababu alimpatia neno, na Yoshua hakujitenga maisha yake yote, hakuna aliyesimama mbele yake. Na ikiwa unaamini katika hilo neno, simama tuimbe pamoja neno takatifu, Biblia. Praise team. Mchungaji Kasika atakuja kuomba baada ya wimbo huu. Karibuni watu wa Mungu, tutapotafakari Mungu anapotupatia kitabu cha Torati. Karibuni.
Wetu, tunakushukuru kwa sababu hukutuacha gizani, bali umetupatia neno lako lituongoze wa kutolifanya kipaumbele katika maisha ya kila siku, tukitanguliza vingine ambavyo tunaona vinalipa kwa sasa, lakini visivyotupatia umilele. Tunaomba uamshe ndani ya kila mmoja hamu ya kuiona Biblia kwamba ni kitabu kinachovuka maisha haya, bali ni nguvu inayotuunganisha na wewe. Pamoja na kwamba kukisoma kutatupatia uelewa huu, lakini hakutatosha kama hatutakuwa watekelezaji wa tunachosoma. Tusaidie kuwa watekelezaji wa yale mausia, yale maagizo, zile kanuni, zile sheria, na kama kuna matamko yoyote ya kicho kwako na ibada na hukumu, tusaidie kuyaonyesha kwa kuyatenda katika maisha ya kila siku, ili wanaotuona watuone tukisomeka kama wajumbe wako kutoka kwa neno lako, na sio tu waongeaji wa kile tunachojua, lakini tukiishi maisha tofauti. Tupatie pumziko jema tunapotafakari neno hili kwa ajili ya huduma zingine zinazofuata baada ya hapa, kwa kuwa tumeomba katika jina lake Yesu, amin.